Chelsea nchini England. Kocha wa Chelsea Graham Potter amedai kuwa wachezaji wake, kwa maana wachezaji wa Chelsea walipata msimu mbaya zaidi wa klabu ya msimu chini ya kocha Thomas Tuchel msimu uliopita. The Blues walianza ziara mbaya Amerika Julai mwaka jana ambayo iliwafanya kupoteza kwa mikwaju ya penalti dhidi ya Charlotte ya ligi kuu Marekani kwa maana MSL kabla ya kupoteza kwa magoli 4-0 dhidi ya Arsenal. Potter alitaja ziara hiyo yenye utata alipokuwa akizungumza kabla ya mechi ya Chelsea na Tottenham siku ya Jumapili. Namnukuu, ziara hiyo haikufanya kazi vizuri kama walivyotaka. Sikuwepo, hivyo siwezi kusema. Mwisho wa nukuu. Akitafakari juu ya kupoteza dhidi ya Southampton wiki iliyopita, Potter aliongeza kusema, namnukuu, tulifikiri tumefanya maendeleo kwa kusajili wachezaji wa kiwango cha juu, lakini kipindi cha kwanza dhidi ya Southampton kilikuwa chini ya kiwango. Ukipoteza 1-0 nyumbani dhidi ya Southampton ambao wapo mkiani mwa ligi, unatarajia mashabiki wote washutumu. Mwisho wa nukuu. Licha ya hali mbaya ya Tuchel ya kujiandaa na msimu mpya, Chelsea walikuwa katika nafasi ya sita kwenye ligi alipoondoka katika klabu hiyo mwezi Septemba. Baada ya kuanza vyema chini ya Potter, The Blues wameendelea na mwenendo mbaya na kushinda mara mbili pekee kati ya mechi 14 katika mashindano yote. Kwa mujibu ama kwa msimamo wa ligi kuu taifa nchini England kwa sasa, Chelsea wapo katika nafasi ya 10 baada ya kucheza mechi 23 wakipata ushindi mara 8, kwenda sare mara 7, wakipoteza mara 8, alama 31, wakifaulu kufunga magoli 23 sawia na kuruhusu magoli 23 na kutokuwa na faida yoyote ya mabao. Chini yao ni Aston Villa katika nafasi ya 11, Crystal Palace katika nafasi ya 12 kwa alama 31, nao kwa alama 26, nao Wolves katika nafasi ya 13, Nottingham Forest nafasi ya 14, Leicester City itakaocheza dhidi ya Arsenal siku ya Jumamosi katika nafasi ya 15, Everton katika nafasi ya 16 hususan baada ya kumfurusha Frank Lampard, nayo Bournemouth katika nafasi ya 17, West Ham katika nafasi ya 18, Leeds United katika nafasi ya 19, nayo Southampton inaburura mkia baada ya kucheza mechi 23 kupata ushindi mara 5, kwenda sare mara 15 na kupoteza mara 3. Wamekwenda sare mara nyingi zaidi na kuwa na alama 18, wakifaulu kufunga magoli 19, wakifungwa magoli 40 wakiwa na deni la mabao 21. Nguvu ya Arsenal bado inazidi kuonekana baada ya kucheza mechi 23 wakiwa na mechi moja mkobani. Wamefaulu kupata ushindi mara 17, kwenda sare mara 3, kupoteza mara 3, alama 54, wakifaulu hata hivyo kufunga magoli 51 wakiruhusu magoli 23 wakiwa na faida magoli 28. Manchester City katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 24 kupata ushindi mara 16, kwenda sare mara 4 sawia na kupoteza mara 4, alama 52, tofauti ya alama 2 dhidi ya Arsenal, lakini Arsenal wana mechi moja mkobani. Wamefunga magoli 60 wakiruhusu magoli 24 wakiwa na ubora magoli 36, kwa maana faida wanafunga kwa sana. Manchester United katika nafasi ya tatu Wamewaka mfano wa kala moto wakiwa na tofauti ya alama 3 dhidi ya Manchester City, na ni taratibu za kuonyesha kwamba amepata ushindi mara 15, kwenda sare mara 4 na kupoteza mara 5. Tottenham ni nafasi ya 4, nayo Newcastle United katika nafasi ya 5. Ya michuano ya ligi kuu nchini England, Fulham kutitiga dhidi ya Wolves siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi, Newcastle walipaswa kucheza dhidi ya Brighton lakini umeahirishwa. Everton ikiwa nyumbani itaikaribisha Aston Villa katika mchakato mzima wa kutafuta nafasi ya kuendelea kufanya vizuri na kusalia katika ligi kuu taifa nchini England. Leicester City ikiwa nyumbani itakuwa mwenyeji wa vinara wa ligi kuu kwa maana Arsenal. West Ham icheze dhidi ya Nottingham Forest. Leeds United ipige dhidi ya Southampton. Bournemouth iwe mwenyeji wa Manchester City. Crystal Palace ionyeshe udhia dhidi ya Liverpool, nayo Tottenham Hotspur ipige dhidi ya The Blues kwa maana Chelsea. Siku ya Jumatano ni kwamba Arsenal itapiga tena dhidi ya Everton, huku Liverpool ikionyesha umwambo wake ikiwa nyumbani Anfield dhidi ya Wolves. Zurich. FIFA inawataka wagombea wote wa tuzo husika kuhudhuria sherehe za kutangaza mshindi kwa maana mchezaji bora. Kwa mara ya kwanza, mshindi wa tuzo husika hatajulishwa chochote kuhusu kushinda kabla ya tangazo rasmi, ambapo mshindi atajulikana kwa watazamaji wote, yaani siku hiyo ambapo atakuwa ndani ya ukumbi husika, tofauti na msimu kadhaa ya nyuma ambapo mshindi alikuwa akipewa taarifa mapema.